Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Na guys, you won't believe what's going on on internet just after Mulamwah ex-girlfriend Ruth K ameweza kufika pale hivyo kwenye mtandaoni na kisha kuweza kushare post fulani pale hivyo that imeacha a lot of people wakiwa na ushangao sana. Hey guys, nakumbuka before hizi mastori zote ziweze kuanza, there's a lot of things that zimekuwa zikifanyika hapo nyuma. Nakumbuka the other day there's a photo that Mulamwah aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake, na ile photo ilikuwa ya gari yake. Then kwa ile photo there's a lady mwenye alikuwa amesimamia pale hivyo kwenye mbele ya gari, though hakuwa amepoint the other side, so mtu angejua ni nani, but kulingana venye mafans pia walikuwa na react pale hivyo kwenye comment section, na pia kulingana venye ilikuwa na the stories zenye zilikuwa zinaendelea pale hivyo kwenye mtandaoni, ilikuwa inasema that ilikuwa Ruth K ndiye alikuwa pale hivyo kwenye mbele ya gari yake. Na apart from that pia nakumbuka hapo nyuma tu after Mulamwah and Ruth K waliweza kuachana, there's a photo that iliweza kuenda viral sana pale hivyo ya Mulamwah and Ruth K, ikisemekana that waliweza kuenda kwenye matanga fulani kule Shags. But mimi nasemanga that once watu washaachana ikwangi ati sasa au ni maadui ya ukiachana na mtu wako hamkwangi maadui tena, like inakwanga tu bado mnaweza achana na mbaki kuwa friends, like mnaweza fanya bado vitu pamoja, hata mnaweza meet mpate kajuo mkunywe, ama mnaweza meet lunch because mlikuwa lovers, like hamkuwa maadui ya. Na ndio watu waachane, kuna kuwaga tu na some issues like one or two stuff zenye zinafanyanga watu waachane. Si ati watu wanaachanaga juu pengine mwingine ametusi mwenzake, mwingine ametusi mwenzake, ama mwingine ameweza kupiga mwenzake ya. So juzi tu after hizo ma videos na ma photos zenye ziliweza kwenda viral pale hivyo kwenye mtandaoni, ikisemekana that Mulamwah and Ruth K waliweza kuonekana pale hivyo Shags kwenye matanga fulani after waliweza kuachana. There's ile siku ya Father's Day, there's this post that Mulamwah ex-girlfriend Ruth K aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake ya Mulamwah na mtoto wake pale hivyo akimwish Mulamwah happy Father's Day yeah. After that watu wakafikiria sana na watu wakafurahia sana wakifikiria that Mulamwah and Ruth K wanapanga kurudiana pamoja, because tunasemanga that mnaweza kosana, then after kila mmoja akishaenda kivyake, pengine angalie place yenye alikuwa anakosea kidogo kidogo hivi, then after that mnaweza fix mavitu na mrudiane pamoja, mfanye vitu venye mlikuwa mnafanya before yeah. So after that tukajua mambo imekuwa fiti, at least Mulamwah and Ruth K wanarudiana pamoja, at least waanze kufanya kazi venye walikuwa wanafanya before, because these two people walikuwa wanafanya kazi amazing. Kama ni content walikuwa wanaleta content tamu tamu, na the bond ilikuwa amazing, na tunajua vizuri that Mulamwah alikuwa anampenda sana Ruth K, na pia Ruth K alikuwa anampenda sana Mulamwah, because nakumbuka those days that Mulamwah aliweza kumpeleka Ruth K huko kwao, nilikuwa naona the vibe venye walikuwa wanapiga content huko hivyo, ilikuwa inaonyesha tu that Ruth K aliweza kufurahia sana pia kukuwa na mwanaume kama yule yeah. So from yesterday there's this story that imekuwa ikisumbua sana watu, na nimeona a lot of people, even my fans, hawakufurahia sana kuona ile story, because mimi nasemanga that once mshaanza kupendana, kuna some of the things that huwa unaweza share na mtu wako. Kuna some secrets, kuna some of the things that huwezi share na friend ama huwezi share na mtu wa nje, hata mzazi, lakini unaweza share na mtu wako because venye unamwamini, unamtrust na vitu kama hizo. So nasema that after mshaachana, kuna some of the stuff msiwahi leta kwenye mtandaoni, because manze mtandaoni ni kunoma sana. And then also unapata like Mulamwah ni mtu mwenye ako na family already, ako na mtoto, hata kama waliachana na Ruth K but alikuwa na mtoi. So kuna some of the things that wakianza ku share pale hivyo kwenye mtandaoni, mtoi ataweza kugrow pale hivyo akizionaga, then itaweza kuchoma picha, because tunasemanga that internet huwa haisahau. Once usha post kitu pale hivyo kwenye mtandaoni, hiyo kitu itakaa hapo hivyo forever. Wewe unaweza post kwako ukuje uidelete, na kumbe kuna some of the people wenye pia waliweza kuirepost. Like unajua once ushakuwa celeb, like once ushajenga jina, ukipost tu hivi kitu lazima kuna some of the people wenye huwa wanaichukua wana repost, ama hata apart from kurepost, once kuna some of the people kuna ile inaitwaga aje evidence, wanajua hii ilifanyika hivi ikaenda hivi ikaenda hivi. Lazima tu kuna someone mwenye hata kama utaitoa haiko mtandaoni kila place, kuna somebody mwenye atakuja na hiyo story na ataweza kuipost kwenye mtandaoni. So saa zingine pia kuna some of the stuff zenye sio poa kushare kwenye internet, because internet ni kubaya sana, inaweza haribu ama inaweza jenga ya.
So after hizo mastori zenye zilikuwa zinaendelea pale hivyo viral kwenye mtandao, ikisemekana that kuna some of the videos and photos za Mulamwah's ex-girlfriend Ruth K ilikuwa inatamba pale hivyo kwenye mtandaoni. There's this post that Ruth K aliweza kukuja pale hivyo kwenye page yake na kisha akaweza kushare pale hivyo, na pia kulingana na the post yenye Ruth K aliweza kushare pale hivyo ilikuwa inaonyesha that hakuweza kufurahia sana kenye ex boyfriend wake aliweza kumfanyia, like Mulamwah. Na the post ilikuwa inasema hivi: "My ex has been manipulating and threatening me with a private video we exchanged years ago. He has already sent it to most of my family, including my dad, and now is threatening to make it public. Since he has crossed that line, let him post it. I will no longer be held hostage or manipulated. Enough is enough." Yeah, so kulingana venye Ruth K aliweza kubonga pale hivyo kwenye ile post, ilikuwa inaonyesha that yeye amechoka, amechoka kabisa, like hataki tena kuwe akifanyiwa hizi vitu, like anaambiwa hizi mamambo zote, like Mulamwah anamshow atapost hizo maphotos, vitu kama hizo. Sasa kulingana na the post that Mulamwah ex-girlfriend Ruth K aliweza kushare pale hivyo kwenye mtandaoni, alikuwa anaonyesha that yeye ako ready kwa kila kitu, like ako ready. Mulamwah akitaka kupost public apost, akitaka kutuma tena kwa wazazi atume. Unajua pia kwenye life kuna kuwaga na some of the things that huwezi control, like inabidi tu sasa umekubali venye iko, lakini mi I don't think kama ni poa mtu mwenye ulikuwa nao pamoja, mlikuwa mnaenjoy pamoja, though unajua mambo za mtandaoni ni mingi, hatuwezi jua nini imeleta hizi vitu zote, na pia hatuwezi anza kujudge the other side because hatujui both sides venye kunaenda. But kenye tunasema tu, like once ulikuwa unapenda mwenzako, kuna some of the stuff zenye kama mlishare kwa private, zinafaa tu ziremain pale hivyo private, like hufai kuleta public because sasa pengine mliweza kukosana. Yeah, so sio kitu poa because hata pale hivyo kwenye mtandao I have seen a lot of people wameweza kureact about it, na pia kuna some of the people wenye pia pale hivyo kwenye comment section, kulingana na the comments, walikuwa wameboeka sana na pia walikuwa like walikuwa wamekerwa sana na kwa zile mastori zenye zinaendelea pale hivyo kwenye mtandaoni because Mulamwah and Ruth K ni watu wenye hatukuwa tunatarajia sana ama hatukuwa na ile, like tunasemanga aje, ndiye ma couples wenye tulikuwa na ile hopes tukisema that these two people lazima waoane, vitu kama hizo, lakini hatuwezi jua, mambo za mtandao ni mingi, pengine inaweza kuwa venye tunaona sio venye kunaendelea pale hivyo kwenye private life. Acha tungoje tuone itakuwaje because mambo ishakuwa mingi kwenye mtandaoni, kuna waka, like moto ishawaka already, guys. Yeah, so nitakuwa nawapea updates kila time venye mambo inaendelea pale hivyo, na up to there, thank you so much for watching this video and don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.